Bana, tumeshuhudia mchezo wa pili katika siku ya pili ya michuano ya Ramadhan Stars League. Timu Mwalimu imepoteza katika mchezo wake wa kwanza kwa vikapu 40 dhidi ya vikapu 66. Niko na mwalimu tuzungumze naye pengine kipi ambacho kili happen. Mwalimu, pole kwa matokeo.
Shapoa, asanteni sana. Asanteni sana.
Mchezo wa kwanza unapoteza, hii inamaanisha nini?
Ina maana kwanza napenda nimshukuru Mungu, mashindano tumeanza vizuri na hakuna mmoja wetu ambaye aliumia. Basi kama aliumia basi naomba Mungu amponye ili arudi tena next game. Kupoteza mechi moja sio kwamba ndio umeshindwa kabisa. Na maana tupo kwenye group stage. Unaweza ukapoteza afu game unaokuja ukashinda. Na maana unapoanza bora kuanza vibaya unapata marekebisho. Lakini ukianza vizuri ukapoteza, marekebisho unayakosa kabisa. Lakini unapopoteza mchezo, na maana unapata mapungufu yako ya mchezo ambao umepoteza. Next game unajua mapungufu yako wapi, unaweza ukashinda game.
Mna kikosi bora sana, mastaa mmesheheni katika kikosi chenu cha timu Mwalimu. Mna mtu kama Felix anapiga mitupia mbali, mna mtu kama Abasa anapiga za mbali. Pengine kipi ambacho kimewasibu katika siku ya leo?
Ukiangalia sana timu yangu ambao watu wanaishangaa kwanza, ambao ni wachezaji ambao wamechipukia, ambao mimi naandaa kuanzia msimu ambao wanaanza 2025. Ndio hicho watu wanashindwa kuelewa, lakini hii ni timu ambayo ya maandalizi zaidi na nimejiandaa, ndio maana ni timu ilivyoshiriki imejiandaa, ina maana maandalizi nishajiandaa, nimejiandaa tayari. Ina maana tayari bado na game nyingine na narudi kivingine. Na vijana wangu naamini sana, sana kabisa naamini. Wewe naamini next game nitashinda.
Okay, maandalizi ni yapi katika mchezo unaofuata, pengine marekebisho ambayo unakwenda kurekebisha katika mara baada ya mchezo huu?
Marekebisho kwamba wachezaji wangu wanafatiki kwa sababu tunafanya mazoezi, kwa sababu hawajapata muda wa kupumzika. Kwa hiyo na imani next game tutafanya vizuri, maana tutarudi tena tutaangalia makosa yetu. Kama unavyoona wachezaji bado ni wageni, shindano hili ni kubwa. Lakini kwa mimi mzoefu naona ni kawaida. Wao kwa hiyo wanaona ni kitu ambacho ni kikubwa pia, ndio maana hicho wanachokiona watu uwanja ni wengi, watu tofauti tofauti, wasanii wengi. Kwa hiyo lazima kidogo kutakuwa na utofauti. Kwa hiyo ina maana kama sisi hapa ndo tunawafanya wao waone vitu hivi, waingie pia waende kwenye hiyo system ya kuzoea katika mazingira haya.
Uliwahi kuzungumza bwana, timu yako, kila timu ambayo unakuwepo lazima ufike finali. Finali unafika?
Lazima nifike. Hiyo lazima.
Hiyo lazima.
Lazima. Naamini vijana wangu sana kabisa.
Nikutakie maandalizi mema.
Asante na nyinyi pia.
Asante sana.